Vyombo vya usafirishaji majini daima hutoa somo tofauti na vile vya usafiri wa anga, hasa linapokuja suala la ufahari na ughali, kwamba ndivyo vinavyopiga hatua haraka katika uboreshaji wa huduma na mwonekano wake kianasa kulinganisha na vile vya usafirishaji wa anga. Lakini kuna matumaini kwamba vyombo vya usafirishaji wa anga kupata suluhu ya kuachwa nyuma na vile vya majini. Ni baada ya kampuni ya usafirishaji ya Marekani Crystal Sky mwishoni mwa mwaka jana kuzindua ndege mpya ambayo bado inahesabika kuwa ndio ndege ya usafirishaji ya kifahari zaidi duniani kwa sasa. Kama ilivyo kwa boti kubwa za anasa, ndege hii ikiwa angani inaweza kuwavinjarisha abiria angani kwa siku 14, 21 au 28 katika maeneo mbalimbali duniani. Ndege hiyo aina ya Boeing 777-200LR ina uwezo wa kuchukua abiria 88 tu. Pamoja na mambo mengine, ina viti vinavyoweza kugeuka kitanda, mtandao wenye kasi wa internet na eneo la mapumziko. Kadhalika, ina eneo la kulia chakula, vyombo vizuri vya udongo, glasi za aina yake, baa vinavyoifanya kuwa katika mwonekano wa moja ya migahawa ya bei mbaya duniani. Kwa sababu hiyo, namna eneo hilo la ndani lilivyo linaifanya kuwa ndege ya kifahari kuliko zote duniani kwa sasa linapokuja suala la ndege za kibiashara za usafirishaji abiria. Ndege hiyo ilizinduliwa na kampuni ya Marekani ya usafirishaji ya Crystal Cruises mwishoni mwa mwaka jana. Ilielezwa kuwa tiketi za uzinduzi za kuvinjari nayo kwa wiki mbili zilianzia $50,000 sawa na shilingi milioni 120 kwa kichwa. Licha ya bei hiyo mbaya wakati wa kuzindua ndege hiyo, imeelezwa kuwa viti vyote viliweza kujaa ndani ya muda mfupi, kitu ambacho hakishangazi katika dunia hii yenye watu wanaojua kutumia fedha na wasiopenda kupitwa na mambo. Mbali ya kuwa na eneo la ndani la nyota 5, abiria pia hupewa huduma za hali ya juu wakiwa angani. Katika eneo la abiria kuna jumla ya viti 88 vilivyo staili ya makochi ambavyo inamfanya mteja kufurahia safari yake kuzidi thamani ya fedha aliyoitoa. Kuna mabafu ya aina yake ya kuogea yaliyonakshiwa kwa mitindo mbalimbali ghali ya Kiitaliano. Katika baa yake yenye kila kitu kinachopatikana katika baa za aina hiyo duniani kuna televisheni kubwa, huduma bure za Wi-Fi na usikilizaji muziki wowote ule. Afisa mtendaji mkuu, yani CEO wa Crystal, Eddie Rodriguez alisema Crystal Air Cruises si tu ni kitu kipya kwa kampuni yetu bali pia maendeleo ya sekta ya usafirishaji wa anga duniani. Kampuni hiyo mbali ya utoaji wa huduma za kifahari za usafirishaji abiria kwa njia ya anga, pia ina meli za kifahari ambazo matajiri wakubwa duniani huzitumia kuvinjari duniani.